Na leo ninaamini Mungu anataka kunena na sisi tena. Amen. Na leo ninataka niongee na wewe kwa habari ya neema ya Mungu. Somo letu ni kuyatii mapenzi ya Mungu kwa machozi, lakini nataka uende pamoja na mimi ili tuangalie, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekata tamaa kumtumikia Mungu kwa sababu hawakujua namna ya kuenenda. Hawakujua ya kwamba yapitia sehemu ya hayo ni mapenzi ya Mungu. Sehemu ambako walitakiwa walie ikitosha wafute machozi waende kumtumikia Mungu, wakawa wamekaa wamevunjika vunjika vipande vipande. Katika kumtumikia Mungu ni lazima kwa hatua kwenye maisha unahitaji neema maalum kwa ajili ya kusonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu watu wengine tumeitwa kwa namna mbalimbali na namna zetu za kumtumikia Mungu ziko tofauti. Lakini kuna namna ambayo mtu mwingine anafundishwa na Mungu na namna zetu za kufundishwa pia ziko tofauti. Kwa hiyo ni lazima kama mtu wa Mungu ujue ukiwa unapita kwenye hatua mbalimbali za maisha, uziweze kuzidefine hizo hatua na uweze kuangalia ni kitu gani, strength gani, ni nguvu gani, ni jambo gani ambalo unaweza ukalitumia kupita nalo kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo leo nataka kuangalia ya kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akaiacha kazi ya Mungu. Vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha mtu hata ukatamani usingekuwepo, ukatamani usingeishi. Lakini ni nini? Mapenzi ya Mungu yako kule mbele. Kuna wakati unafika mahali unahisi kabisa ya kwamba Mungu hayupo. Unafika mahali unaona ukavu fulani kwenye maisha, hata kama ukiomba huoni ile furaha ya kuomba. Kuna wakati unaomba unabubujika, lakini kuna wakati mwingine mkavu. Je, wakati wa ukavu kwenye maisha ina maana Mungu hayupo? Nikwambia ya kwamba wakati wote Mungu yupo. Kuna wakati tu mwingine ambao kama watu tuna move, tunatoka kwenye uvuli wake. Na kimsingi nikisema kutoka kwenye uvuli wa Mungu simaanishi ya kwamba eti bawa za Mungu zinakuwa zimepungua. Bawa za Mungu zimeifunika dunia yote. Lakini ni lazima uwe na neema ya Mungu ya kutembea chini ya mbawa za Mungu. Ni lazima kama mtu wa Mungu itafute ile neema itakayokufanya uwe mapenzi ya Mungu kwa furaha. Ni lazima uwe kwenye neema fulani itasababisha uone ya kwamba uwepo wa Mungu leo upo, hata kama hauoni uwepo huo. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Hesabu. Kile kitabu cha Hesabu sura ya 11, nisome kuanzia mstari ule wa 10. Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 10. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Siku ya Jumatano tuliona jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyolia, alafu Mungu akamfuata Musa jangwani akamlazimisha aende kuwatoa wana wa Israeli Misri. Sasa wana wa Israeli wametoka Misri, andikwa kitabu kile cha Kutoka, kikiwa kinamaanisha wametoka, wakafika mahali sasa, wakati wanaendelea na safari, ndio kinaandikwa kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kinaandikwa wakati hao watu tayari wapo wametoka, njia wameonyeshwa na maajabu mengi wameyaona. Wameona jinsi ambavyo Mungu ameigawa bahari ya Shamu, wameona jinsi Mungu alivyoyaponya maji ya mto Mara, wameona jinsi Musa alivyopiga mwamba ukatoa maji, wameona miujiza mingi. Sasa wakiwa njiani wanaelekea kwenye nchi ya ahadi, kitabu cha Hesabu kinaandikwa Kwa sababu hawa watu sasa wamefika mahali wengine wananungunika, wengine hawatambui hata uwepo wa Mungu, wengine hawakumbuki miujiza aliyofanya Mungu, yaani ili mradi ni malalamiko tu. Sasa sura ya 11 imeandikwa ya kwamba wana wa Israeli eti wameamka tu asubuhi siku moja, alafu wanaanza kulia. Baba mwenye nyumba analia, watoto wanalia, mama analia. Kimsingi kulikuwa na kilio kwenye kila hema ya Myahudi. Na Musa haelewi wanacholilia ni nini. Lakini kwa sababu Mungu anaona ndani, akaona mioyoni mwao ya kwamba hawa wanalilia nyama. Yaani eti mana haitoshi, wanataka Mungu awape nyama. Kwa hiyo Mungu alivyoona hao watu wanalia, Mungu akakasirika. Hasira ya Mungu ikawaka, Biblia inasema. Kwa sababu anashangaa Mungu ya kwamba baada ya kuwafanyia miujiza yote haya, yote hii, hawa watu hata leo hawaamini. Wangeweza wakaja kwa utulivu tu wakamwomba Mungu, Baba, tunaomba leo tule nyama, na Mungu angewajibu vile vile. Lakini nikajifunza ya kwamba kuna watu ukifika kwenye hatua fulani ukawa too desperate, ukawa na shauku sana ya kupata jambo, hata ule moyo wa kutafakari ukuu wa Mungu huo unaondoka. Unasahau mambo ambayo Mungu alikufanyia mwaka jana. Unasahau mambo ambayo Mungu alikufanyia mwaka juzi. Unasahau mambo ambayo Mungu alikufanyia wakati mambo yakiwa mazuri. Kwa kuna wakati mambo yanaharibika mpaka unasahau ya kwamba Mungu alishawahi kukufanyia jambo lolote. Inabaki sasa ndani kulaumu ya kwamba mbona nimefika katika hatua hii, nimefikaje hapa nilipo? Watu wengi waga wanajiuliza hivyo, nilifikaje hapa? How did I arrive here? Nimeingiaje kwenye huu mtego? Nimefikaje kwenye hali hii? Nimeharibikiwa vipi mpaka leo siwezi hata kuomba? Nimefikaje hapa? Sasa watu wengine wakiingia kwenye matatizo wanakuwa na tabia ya kulaumu. Wengine wanalaumu mazingira, wengine wanalaumu wale ambao waliwasaidia siku za mwanzo, ilipofika mahali wakawaacha. Wengine wanalaumu wazazi, wazazi hawakunisomesha. Wengine wanalaumu mume wangu kwa sababu aliniacha, ndio maana nimekuwa hivi. Wengine wanalaumu watoto, mimi nimezaa watoto lakini hawanisaidii chochote. Lakini wakati huo huo kuna mwingine anaomba, Baba unipe mtoto, basi hata kama sijui atakuwaje, unipe tu, nitajitahidi nikutolee huyo mtoto akutumikie. Lakini wengine wanalia, hao watoto waliopewa na Mungu wameharibika mpaka wanawaza wazazi, ni bora msingezaliwa. Usiwaambie bora wasingezaliwa. Ni muhimu tu wewe rudi nyuma uangalie, je, kuna wakati Mungu alishawahi kunitendea jema lolote? Kupitia lile jema ambalo Mungu alikufanyia zamani, umshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, alafu umkumbushe, umwambie Baba, nataka unitendee tena, ninaomba unisaidie tena, ninaomba neema yako ya kuvuka. Haleluya. Kwa hiyo sasa hawa watu wanalia, Mungu akakasirika na Musa amekasirika. Aliyewatoa Misri amekasirika na anayewaongoza amekasirika. Mtakwenda wapi? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kati ya mambo usifanye, usimuudhi yule aliyekutoa Misri. Yaani ni hatari, hatari kumuudhi yule aliyekutoa Misri. Hatari kushindwa kumwamini Mungu kwa sababu tu hauoni mwelekeo. Ni hatari, ni jambo la hatari. Hebu mwambie tena, ni jambo la hatari kutokumwamini Mungu. Mwambie tena, ni jambo la hatari kutokuijua neema ya Mungu. Niendelee tena kusoma mstari wa 11. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Ya kwamba kumbe Ukifika mahali kama kiongozi, ukifika mahali kama mama wa familia, ukifika mahali kama baba wa familia, ukifika mahali kama kiongozi wa kitu chochote kile, ukaona lile jambo limekuwa gumu, usilikimbie, usilaumu, omba neema ya Mungu. Kumbe kuongoza watu na kufanya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mapenzi ya Mungu, huwa kuna neema maalum inayotolewa na Mungu kukuwezesha kufanya jambo hilo. Na ukiona haliendi vizuri, ujue ni kwa sababu neema imepungua pale. Kwa hiyo Musa anamwambia Mungu, umenipa hawa watu niwaongoze, bila shaka neema yako imepungua. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakutoka, kuna wakati Musa alimwambia Mungu, kama nimepata kibali mbele zako, basi uende na sisi. Mungu akamwambia, malaika wa uso wangu atakwenda na ninyi. Lakini fika mahali hao watu wanakuwa mzigo, na Musa anagundua ya kwamba ili jambo nililokuwa nalifanya kwa wepesi leo limekuwa gumu. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu imeondoka, kwa sababu neema ya Mungu haipo pamoja na sisi, kwa sababu neema ya Mungu haipo juu ya hao watu. Kwa hiyo anarudi sasa kumwambia Mungu, ni kwa nini sikupata neema mbele zako? Je, wewe Mungu, kwa nini usinipe neema ya kuwaongoza hao watu? Kwa sababu ilikuwa hivi, wakati Mungu amekasirika, Musa ndiye aliyekuwa anawaombea wana wa Israeli rehema. Wakati Mungu akileta tauni, Musa ndiye anayesema, Baba, usiwaangamize, ngoja nikaseme nao. Lakini this time Mungu amekasirika na Musa amekasirika. Why? Kwa sababu kuna neema ya uvumilivu imeondoka. Why? Kuna neema ya kuomba imeondoka. Why? Kuna neema ya uongozi imeondoka. Why? Kuna kibali fulani hivi ambacho kimeondoka. Hata kama hao watu wakiambiwa jambo na Musa hawasikilizi tena. Kwa watu ambao Musa alikuwa anawaongoza kwa amani kabisa, kwa furaha kabisa, alikuwa anawaombea, leo anawakasirikia. Tatizo ni nini? Kuongoza watu hata kama ni mtu mmoja tu, yaani mwanamke tu, kumwongoza na kumhudumia mume wako, kama hakuna neema ya Mungu atakuwa mzigo mzito hujawahi kuona. Na baba mwenye familia, kuongoza familia yako bila neema ya Mungu atakuwa, yaani hata kama ni mtoto mmoja na mke mmoja, watakuwa mzigo hujawahi kuona kwenye maisha. Ni kwa nini? Kuongoza kunahitaji neema ya Mungu, bila kujali unaongoza nini. Na hii inaenda hivi mpaka kwenye kila jambo ambalo umeitwa na Mungu kulifanya. Kufanya biashara bila neema ya Mungu, hiyo biashara itakuwa mzigo mzito. Kufanya huduma bila neema ya Mungu, hiyo huduma itakuwa nzito. Wale wana wa Asafu, nataka niwaambie, kusimama hapa mbele ukamwimbia Mungu bila neema ya Mungu, nyimbo hizo zitakuwa mzigo mzito. Utajifunza kuimba, watakuja walimu wa sauti, watakufundisha miaka na miaka, lakini bila neema ya Mungu uimbaji utakuwa ni mzigo mzito. Wana wa Benaya, waombaji, bila neema ya Mungu kuomba ni mzigo mzito. Hautaweza, hautaweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna involve sacrifices. Kuna dhabihu na kafara inayotakiwa kutolewa ili kumtumikia Mungu. Hakuna namna yoyote ambayo ni nyepesi ya kumtumikia Mungu ambayo utasema ya kwamba sihitaji neema ya Mungu. Hata kupanga viti tu kwenye nyumba ya Mungu kunahitaji neema. Kusafisha, kufagia fagia humu kunahitaji neema ya Mungu. Ili mradi tu ilishaitwa ni kazi ya Mungu, inahitaji neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ili mradi tu yalishaitwa ni mapenzi ya Mungu, inahitaji neema ya Mungu kwenye jambo lolote, hata kama ni kazi ya kuajiriwa, hata kama ni kazi ya kuajiriwa, kibarua sehemu hivi, Kama ni mapenzi ya Mungu wewe uwe kwenye hicho kibarua, bado unahitaji neema ya Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye maisha kuna mambo kama sio leo, kesho ni lazima uyavumilie. Lazima uyavumilie. Mengine ni lazima uyaangalie jinsi yanavyokwenda na kuchukuliana nayo. Mengine ni lazima uangalie yanavyokwenda, na kwa sababu yako ndani ya uwezo wako umewekwa na Mungu ili ubadilishe, uyageuze yaende tofauti. Na unayageuzaje? Kwa neema ya Mungu. Haleluya. Mstari wa 12. Je, mimi ndiye niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao? Kwa hiyo huyu anafananisha hao wana wa Israeli eti kana kwamba baba mmoja anachukua mtoto anyonyaye, alafu unasafiri naye na mama yake hayupo. Akianza kulia unamnyonyesha nini? Unambembelezaje? Anasema, je, mimi niliyewazaa? Lakini wakati alipokubali kwenda kuwatoa, siku ya kwanza tu anaambiwa na Mungu, kwa nini kunililia? Waambie wana wa Israeli wavuke. Akawaambia, simameni tu nanyi mtaona wokovu wa Bwana. Je, hiyo courage ya kuambia leo simameni mtauona wokovu wa Bwana imekwenda wapi? Ile courage ya kumwambia Mungu, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe sio mwepesi wa hasira, wewe ni Mungu mwenye kuwarehemu maelfu elfu ya wale wakupendao. Je, hiyo courage leo imeenda wapi? Hiyo courage imeisha. Kwa nini? Kwa sababu anahisi tu, anafikiri tu ya kwamba neema ya Mungu imeondoka maishani mwake. Na swali la kwanza anamuuliza Mungu, kwa nini sikuona neema machoni pako? Kwa nini unaiondoa neema yako wakati huu tunapoihitaji sana? Kumbe kuna wakati ambako kama mtu wa Mungu unahitaji sana neema ya Mungu. Wakati ule unapoihitaji sana, piga magoti umuombe Mungu. Lia mbele zake, mwambie nahitaji neema yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine haviji kirahisi, vinakuja kwa kulia, vinakuja kwa kuomboleza, vinakuja kwa kumng'ang'ania Mungu. Yabes, Biblia inasema alikuwa na heshima kuliko nduguze, naye akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lao unganibariki kweli kweli. Kumlingana Mungu ni kumwomba bila kukoma. Kumlingana Mungu ni kumtafuta mpaka umuone. Kumlingana Mungu ndio inayosemekana sasa kwenye kitabu cha Yakobo, anasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Kumwomba Mungu kwa bidii, kuitafuta neema ya Mungu, kumng'ang'ania, ulie umwambie Baba, iko wapi ile neema iliyonisaidia nikavuka juzi? Iko wapi ile neema iliyonisaidia mwaka juzi nikavuka? Iko wapi neema ile iliyoyafunika matatizo yangu miaka 5 iliyopita nikavuka bila kuyaona yale? Iko wapi ile neema? Musa anamwambia Mungu, kwa nini sikupata neema machoni pako? Alivyo Mungu amenyamaza, anaendelea sasa, anaanza kulaumu. Je, mimi nimewazaa watu hao? Ndiyo Musa, hujawazaa. Achana na ni nani aliyewazaa, achana na ni nani aliyesababisha hili tatizo, achana kuuliza nani aliyelalamika. Angalia hawa watu wanatokaje hapa, angalia ninatokaje hapa, ninapigaje hatua kwenda mbele, ninavukaje kwenye tatizo hili, ninavukaje kwenye jaribu hili, ninavukaje kikwazo hiki. Hayo mambo ya ni nani aliyesababisha hayatakusaidia leo. Kitakachokusaidia ni neema ya Mungu. Musa anauliza, mimi nimewazaa, kwani Mungu hajui ya kwamba hujawazaa? Kwani Mungu akumbuke alivyokufuata jangwani? Kwani Mungu huyo alikuwa hajui ya kwamba wewe sio uliyewazaa? Ndio maana akaigawa bahari ya Shamu wavuke. Ndio maana akayafanya maji ya mto Mara pale yawe maji matamu. Ndio maana akakuonyesha mwamba akaupiga yakatoa maji. Ndio maana nyoka walipokuja jangwani akakwambia pandisha nyoka wa shaba. Ndio maana alileta mana jangwani. He knows. He knows, anajua.
Sio kwamba wewe ndio uliyewazaa, sio wewe uliyesababisha, sio wewe uliyesababisha hilo tatizo. Anajua, anajua, anajua ya kwamba hata wewe mwenyewe unalalamika kwa sababu hao watu wanalalamika. Anajua hata wewe unakosea kwa sababu wengine wamekukosea. He knows it. But where is God's grace? Neema ya Mungu iko wapi ya kukusaidia wakati wengine wanakosea, wewe unyooke? Wakati wanaharibikiwa, wewe bado uwe salama. Wakati wanakimbia, wewe bado ubaki kumtafuta Mungu. Iko wapi hiyo neema? Ndio nataka tulie jioni ya leo kuitafuta hiyo neema ya Mungu. Kwa nini hauwezi wengine wakikosea na wewe ukakosea kwa sababu eti wamekosea? No, no, no my dear, hapana, hapana. Kwa hiyo Musa anataka kuacha asili yake. Why? Kwa sababu wana wa Israeli wamekosea. Lakini siku zote walikuwa wakikosea, yeye anabaki upande wa Mungu, anamwomba Mungu. This time anauliza neema iko wapi? Hebu muulize mwenzako, neema iko wapi? Afu mwambie wengine wakikosea, make sure na wewe haukosei. Anaendelea mstari wa 13 anasema, nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwa nini wanililia wakisema tupe nyama tupate kula? Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Hey, hey. Neema ya Mungu ikiondoka kwenye maisha, hata mambo yaliyokuwa mepesi yanakuwa mazito. Siku machozi yako yakikoma, ukaacha kumlilia Mungu, ukaanza kuangalia situation, ukaanza kuangalia mazingira, hayo mazingira yatakuwa mzigo kwako. Siku ukiacha kuiomba neema ya Mungu, ukaanza kuangalia jinsi familia yako inavyokwenda, hiyo familia itakuwa mzigo hujawahi kuona. Siku ukiacha kuitafuta neema ya Mungu, ukaangalia jinsi bosi wako anavyokufanyia, hiyo kazi itakuwa ni mzigo hujawahi kuona. Siku ukiacha kuitafuta neema ya Mungu, ukaanza kuona matatizo yanayotokea kwenye biashara yako, hiyo biashara itakuwa ni mzigo hujawahi kuona. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Kwa kumbe kwenye kila jambo ni lazima tuione neema ya Mungu. Huyu Musa anasema eti mimi siwezi kuwachukua watu hao wote peke yangu kwa kuwa ni mzigo mzito. Lakini kwa nini anawaza hivyo? Anasema eti nipate. Wewe Musa upate wapi nyama? Ulikuwa unajua mana inapotoka? Do you know? Unaelewa mana ilikuwa inatoka wapi? Unajua ulivyopiga mwamba kitu gani kilifanyika kule chini mpaka maji yakatoka? Je, unajua kitu gani ambacho kilifanyika mpaka bahari ikagawanyika? Why do you want to think that today you will be demanded to feed these people with the meat? Kwa nini unataka kuwaza ya kwamba eti Mungu ameachia wape nyama? Anasema eti nipate wapi? Upate wapi Musa? Hutakaa upate. Sababu ile nyama huwa kuna mahala inatoka. Lakini kwa sababu anahisi ya kwamba neema ya Mungu imeondoka, naanza kujiona yuko peke yake. Anasema eti huu mzigo kuubeba peke yangu ni mzito sana. Kwa hiyo kuna mtu uko hapa unawaza ya kwamba uko peke yako. Nimetumwa kutoka mbinguni leo nikwambie ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, malaika watakatifu wako pamoja na wewe, Roho Mtakatifu yuko pale, Baba wa mbinguni yuko pale na yuko pale, nguvu ya msalaba iko pale, neema ya Mungu iko pale. Unatakiwa kugeuka tu kidogo, ukapiga magoti ukasema, Baba nifungue macho, kama vile Hajiri alivyofunguliwa macho akakiona kisima cha maji jangwani. Na wewe ukiona neema ya Mungu, maisha yako yataanza kuchanua tena, mambo yako yataanza kuchanua tena, utaanza kupanda tena kutoka chini kwenda juu, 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 mpaka utakapojua juu, utakapokuwa juu sana, kwa jina la Yesu. Anasema huu ni mzigo mzito kunishinda. My dear Moses, you are not supposed to carry that burden.
Hautakiwi kubeba huo mzigo Musa. Unachotakiwa ni kurudi uangalie ni wapi ulipoanza kuwaza ya kwamba kamzigo umetwikwa wewe. Hapana, Mungu hakuwa anamaanisha Musa ya kwamba watoto hao wakitaka nyama eti ukatafute ng'ombe uwape. Alikuwa anamaanisha tu ya kwamba wakitaka nyama, just go back to the cross. Rudi kwenye msalaba, umwambie Yesu wa msalaba, haya magonjwa ninayoyaona si ulishayabeba msalabani? Hizi tabu ninazoziona ulishazibeba msalabani? Haya makosa ninayoyaona ulishayabeba msalabani? Hii hatia ninayoisikia moyoni ulishaibeba msalabani? Haya mateso ninayoyapitia ulishayabeba msalabani? Huu umaskini ninaoupitia leo si ulishaubeba msalabani? Kwani haikuandikwa ya kwamba ulifanyika maskini ili mimi niwe tajiri? Je, haikuandikwa ya kwamba umenipa vitu vyote kulingana na utajiri ulioko katika wewe Kristo? Je, haikuandikwa ya kwamba umeniketisha mimi juu sana kuliko falme, kuliko sultani na kuliko majina yatajwayo? Mbona bado matatizo yako juu yangu? Mbona bado lawama ziko juu yangu? Mbona mikosi bado iko juu yangu? Mbona balaa bado ziko juu yangu? Mbona machozi na misiba yako juu yangu? Ukimwambia hivyo, ile neema itashuka, itaanza kukufunika. Ile misiba, matatizo, vilio na kudharauliwa kutaondoka kwa jina la Yesu. Musa anauliza, nipate wapi nyama? Musa, umekosea mpaka kuanza kusema upate wapi nyama. You're losing focus. You're losing focus, Moses. Kwa sababu issue ya kupata nyama, Musa, sio ya kwako. Hebu mwambie mwenzako, issue ya kupata yale mahitaji sio ya kwako. Issue ya kushindana na yule adui sio ya kwako. What you need tonight, unachokihitaji jioni ya leo ni neema ya Mungu, that grace that abounds, neema ile izidio, ile neema idumuyo, ile neema ikaayo ambayo inatupa sisi utauwa na vitu vyote. Neema ile inajua kufundisha, neema hiyo inakupa uvumilivu, neema hiyo ina madaraja, inajua namna ya kukuvusha kwenye mto wa aina yoyote. Neema hiyo inajua namna ya kukutoa ulikozama kwenye matope mazito. Haleluya. Mstari wa 16, mstari wa 15, Musa eti anamwambia Mungu, na kama ukinitenda hivi nakuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Eti Musa anamwambia kilichobaki sasa, kama unanipenda Mungu niue. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie, hivi una uhakika kweli unataka kufa? Kuna maisha bado hujawahi kuyaona. Ukiwaza ya kwamba umefika mwisho, hapo ndio kwanza safari inaanza. Mwangalie tena, mwambie, una hakika kweli unataka kufa? Siku moja nikacheka sana. Jamaa mmoja anasema kuna kijana alikuwa amechukua kamba anakwenda kujinyonga. Kwa hiyo ndugu zake wakawa wanamkimbiza, jamani usijinyonge, usijinyonge. Alipo barabarani anaangalia kushoto, kulia, kushoto ili avuke barabara. Wakamuuliza, wakamwambia, jinga kabisa wewe, nenda kajiue, kumbe hutaki kufa. Kwa sababu kama umefika barabarani na unataka kufa, si upite tu basi hata gari ikuue. Lakini ni nini? Huwa tunafika kwenye maisha unaona kabisa kule mbele unakokwenda upaoni. Lakini mimi nina taarifa njema. Hata kama upaoni kule unakoenda, neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu itakuvusha na hauoni vile vile. Neema ya Mungu itakuvusha na giza hilo vile vile.
Neema ya Mungu itakuvusha na maji haya yako vile vile. Neema ya Mungu itakuvusha na upepo huo ukiwa unavuma vile vile. Neema ya Mungu itakuvusha na giza hilo likiwa limetanda vile vile, vile vile, vile vile. Cha msingi jioni ya leo lazima upige magoti umwambie Mungu, naomba neema mpya leo ishuke kwenye maisha yangu. Naomba neema mpya inizukie leo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Utavuka na giza hilo. Giza likiwa limetanda vile vile, utavuka, utaona upande wa pili nuru ikiwa inang'aa. Upepo ukiwa unavuma vile vile, utavuka na upepo huo ukiwa unavuma vile vile, utakwenda upande wa pili kwenye hatima yako. Why? Tunachokiongea hapa ni lazima mapenzi ya Mungu yatimizwe bila kujali ya kwamba upepo unavuma, bila kujali ya kwamba kuna giza, bila kujali ya kwamba kuna mawimbi ya maji, bila kujali ya kwamba kuna mafuriko, bila kujali wanakutukana, bila kujali wamekudharau, bila kujali wamekupiga, bila kujali umekula au hujala. Mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe, kwa sababu anachokiangalia Mungu ni mapenzi yake. How you feeling? It doesn't matter. Amka, futa machozi, songa mbele. Amka, futa machozi, jaza kiriba maji, mnyweshe mtoto. Acha kulia, acha kulia. Amka, futa machozi, kwea hekaluni. Daudi alivyokuwa ameteseka sana, Daudi alivyokuwa amelia sana, Daudi alivyokuwa amekata tamaa sana, wakamfuata watu wakamwambia, Daudi, haya na twende nyumbani kwa Bwana. Daudi akainuka akasema, na alifurahi walivyoniambia na twende nyumbani kwa Bwana. Kama mapenzi ya Mungu ni kwenda nyumbani kwa Bwana, futa machozi, nyanyuka, kimbilia nyumbani kwa Bwana, kwa sababu nyumbani kwa Bwana ndio inapatikana neema. Nyumbani kwa Bwana ndiko linakopatikana neno la uzima. Nyumbani kwa Bwana ndiko kunakopatikana mkate wa uzima. Nyumbani kwa Bwana ndio kunakopatikana maji. Anasema haya, wote wenye kiu njooni, njooni mnywe bila fedha. Kwa nini? Kula na kunywa bila fedha kunapatikana nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Nataka unisikilize kwa makini. Kwenye kila kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kwenye kila jambo ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako ulitekeleze, ameweka uwezo wa kutekeleza hilo jambo ndani yake. Amekuwekea kitu ambacho kiko ndani ambacho ni lazima wewe ufanye kwanza ili watu wengine waje wakusaidie. Kwa Musa alipolia, Mungu akamwambia no problem, nitafutie wazee 70 alafu uniletee. Nikija kwenye hema sio kwa lengo la kuja kuongea na hao wazee 70, usikoti vibaya, siji kuongea na wazee 70, nakuja kuongea na wewe vile nilivyokuwa naongea na wewe jana, lakini tofauti ya leo nitaongea na wewe na wazee 70 wapo. Alafu anamwambia nitatoa sehemu ya roho iliyoko juu yako, ni juu ya hao wazee. What does this mean? Ni kwamba before Moses was given an assignment, he had the capacity to fulfill that assignment. Alikuwa kabisa na uwezo humo ndani wa kutimiza hilo kusudi la Mungu, lakini kwa sababu macho yake in a way yamefungwa, anajiona hana huo uwezo. Kwa Mungu anamwambia uwezo ulionao unawatosha watu 70, acha kulia. Anamwambia uniletee sasa watu tena uwachague wewe mwenyewe. Anamwambia hao watu wachague wewe mwenyewe kama upendavyo. Ukiisha kuwachagua uwalete kwenye hema. Na wakija kwenye hema, sio lengo la kwamba wewe Musa umepungua, sasa niache kuongea na wewe niongee na hao watu. Hapana. Alikuwa anamaanisha pamoja na kwamba unawaza neema imepungua, ule uweza niliokupa ndani yako hauwezi kupungua, upo tu. So it doesn't matter how you feeling today. Haijalishi unajisikiaje. Inawezekana unajisikia vibaya sana. Inawezekana unajisikia umeonewa. Inawezekana unajisikia kwamba umevunjika vunjika, hauna tena nguvu ya kuendelea. Hayo yote hayaondoi nguvu ya Mungu na uweza wa kuyatimiza mapenzi yake ulioko ndani yako. Ndio maana akamwambia Musa, cha kwanza umesema uko peke yako, lakini hauko peke yako. Unaweza ukachagua watu wowote tu wakakusaidia. Lakini kingine anamwambia, hata kama ukiwachagua sitaongea nao, nitaongea na wewe bado. Kwa nini? Mnaweza mkawa mko watu 70, 71, lakini uliyeitwa ni wewe. Usijilinganishe na watu wengine. Inawezekana mko watu 100 mahala, lakini mwenye neema ya kuongoza wengine ni wewe. Hata kama ukiona mambo yamekuwa magumu, simama, futa machozi, endelea kuwaongoza. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio utakayewaingiza kwenye hatima yao. Kwa Mungu akamwambia uwalete hao 70. That spirit within you, hiyo roho iliyoko ndani yako inatosha. Inatosha kuwagawia na wengine. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wagawie tu kile ulicho nacho, hata kama umekata tamaa. Yaani kama ingekuwa ni leo, ni kwamba kuna watu hapa badala ya kushuhudia watu na kuwapeleka kwa Yesu, mko mnajihurumia. Mnajiona yani mimi siwezi, hata kama nikiwashuhudia mimi mwenyewe sina ushuhuda. Huo ushuhuda utakuja baadaye. Wewe kazi yako ni kuambia ya kwamba Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, nenda pale kanisani pale, Mungu atakusaidia. Hiyo inatosha. Hajanisaidia mimi, hiyo haikuhusu. Hajanisaidia mimi bado haikuhusu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anapitia magumu na makubwa kulingana na wito wake. Sababu kuna watu wengine mtapokea miujiza yenu siku mtakapoisikia sauti ya Mungu na kuanza kufanya kile alichowaitia. Saizi mko mnajihurumia. Eti Musa anasema kama usiponisaidia bora uniulie mbali, na kitendo cha wewe kuniua nitakuwa nimepata fadhili mbele zako. We, hivi Musa, unajua maana ya kufa wewe? Unajua maana ya kufa? Je, kifa kutoka hapa unakwenda wapi? Hebu mwambie mwenzako, achana na yale maombi ya ovyo ovyo unayoombaga. Eti baba bora nife. Ufe unaenda wapi? Mwangalie tena mwenzako, mwambie usitoroke, bado mapema. Yaani watu mkishazidiwa sana, ni bora nife kuliko mateso. Bora ufe. Ni nani aliyekuambia kwa wafu kuna nani, kuna uafadhali? Tena kifo cha aina ambayo unakitaka wewe. Who told you ya kwamba waliokufa wana afadhali kuliko walio hai? Au kwa sababu hakuna alishawahi kurudi? Kama unataka kujua kukoje, ongea na tajiri wa kwenye kitabu cha Mathayo. Anamwambia Baba Ibrahimu, ninaomba cha kwanza, maombi mawili. Cha kwanza, ninaomba umtume Lazaro achovye kidole kwenye ncha ya kidole chake kwenye maji, aniburudishe ulimi. Sio kuniletea glasi nzima ya maji. Achilia maji ya kujimwagia ya kuoga. No, kuchovya tu ncha, alafu akamwekea tone moja, akamwambia uko nyingine usirudie kukosea. Na yenyewe haiwezekani. Pili, anamwambia kwa mateso ninayoyapata hapa nisingependa mtu mwingine akayapata. Ninaomba umtume Lazaro huyo huyo aende kwa ndugu zangu kule akawaambie wabadilishe lifestyle, maana yake ninaona kabisa nao wana kwenye mateso. Baba Ibrahimu anamwambiaje? Kule duniani wanao Musa na manabii, Wasipowasikiliza wao, kama mzee Abrahamu angejibu leo, angewaambia waende kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima Chinyoya pale ambako neno linahubiriwa. Wasipokubali kwenda na wenyewe motoni na waende. Mzee Abrahamu, mbona wewe mkatili sana? Sio ukatili. Akamalizia anasema, kati yetu na ninyi kuna bonde. Yaani tumetengwa. Wakwetu hawezi kuja kwenu na wakwenu hawezi kuja huko. Aliyekwambia unako kwenda ni kwepesi kuliko sasa. Piga magoti uombe neema ya Mungu. Achana na hayo mawazo ya kutaka kutoroka kutoka duniani, kwa sababu upo sana. Na hivi ninavyoomba usife haraka au. Kwa hiyo bora tu uombe Mungu akupe neema ya kuvuka. Sinakwambia tu, hata kama ukisema amen, usiposema amen nishakwambia. Haleluya. Haleluya. Mungu anamwambia, kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, nanyi mtaikinai, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu, na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Musa akasema. Musa siku hizi ameanza hata kubishana na Mungu. Musa anamwambia watu hao ambao ni kati yao ni watu 600, yani watu 600,000, 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ili wale kwa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Hebu angalia, kukata tamaa ni jambo la hatari sana. Musa huyu alikuwa anayajua matendo ya Mungu, alikuwa anazijua njia za Mungu. Hata kwenye Zaburi Biblia inasema wana wa Israeli waliyajua matendo yake, lakini Musa alizijua njia zake. Lakini Musa huyu amefika mahali kwa sababu ya kukimbizwa na watu, kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kutokuiona neema ya Mungu, anaanza hata kuoji, anamuuliza Mungu maswali. Zamani alikuwa akiambiwa akapige mwamba, haulizi itakuwaje. Kwa ukiona unajiuliza maswali sana, ni dalili ya kwamba umekata tamaa sana. Ni dalili ya kwamba unafikiri neema ya Mungu haipo juu yako. Ni kwa sababu huioni tena ile neema ya Mungu iliyokuwa juu yako wakati ule umeokoka. Hauioni tena neema ya Mungu iliyokuwa juu yako wakati unabubujika na kuomba sana. Anamuuliza, hebu tell me the mechanism of action. What are you going to do ili hao watu wale nyama? Utafanyaje? Je, ng'ombe zichinjwe kiasi gani? Au utahamisha samaki wote baharini? By the way, Mungu hawazi kuchinja ng'ombe, hawazi kuchinja ngamia, hawazi kuondoa samaki baharini. Ana kanjia kake tu kakufanya. Kwa hiyo hebu mwambie mwenzako, acha kuingia Mungu kwenye boksi. Musa anajaribu kuwaza itakuwaje. Mwambie mwenzako usiwaze itakuwaje, kwa sababu njia zake ziko juu sana. Mwambie, na mawazo yake sio kama ya kwako. Musa hata anajiuliza, what will happen? Itakuwaje? Please tell me, what are you going to do to create this amount of meat?
Na alivyokuwa anasema, usiwaze ya kwamba alikuwa amekosa adabu. Waza tu hivi. Sawa eh? Kwenye jamii yoyote kuanzia siku za kina Musa, wanawake huwa ni wengi kuliko wanaume. Tunakubaliana eh? Hata sensa yetu ya mwaka juzi, mwaka 2022 inaonyesha hapa Tanzania wanawake ni wengi, ingawa sasa hivi ni wengi kidogo kuliko wanaume. Sasa enzi za Musa ilikuwa hivyo hivyo, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa asilimia gani? Wakati ule wanaweza wakawa hata mara moja na nusu, karibia mara mbili, lakini walikuwa wengi kuliko wanaume. Hata kama walikuwa wanalingana, basi tuseme idadi yao inalingana na ya wanaume. Mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, watu wazima. 600,000 wanaume, ina maana 600,000 pia wanawake. Kwa takwimu za kawaida za kisensa, ukihesabu kila familia utakuta kuna watoto wawili. Ndio maana ukiangalia matokeo ya sensa ya Tanzania ya mwaka 2022, household average ya watu ni 4.5. Yaani ina maana ukiwagawana Watanzania wote kwenye nyumba moja moja, utakuta kwamba kila nyumba ina angalau watu wanne. Alafu nyumba nyingine zinagawana mtu mmoja, aidha atakuwa huku. Ina maana kuna nyumba zingine kila baada ya nyumba mbili moja itakuwa na watu watano na watu wanne. Nyumba nyingine mbili, moja watano na watu wanne. Ndio maana ya ile 4.5, si ndio eh? Ya kwamba kila nyumba mbili Tanzania zina watu 9. Hii inamaanisha nini? Kwenye hizo nyumba mbili zenye watu 9 kuna mume na mke na watoto angalau wawili, na familia nyingine ina baba na mama na watoto watatu. Kwa hiyo kila wazazi wanne wana watoto watano. Ndio maana ya hiyo sensa, maana rahisi. Kwa kimsingi ukitaka kuhesabu idadi ya watoto wakati unapowajua watu wazima, unaangalia tu basi idadi ya watu wazima wanaume watembeao kwa miguu, ina maana wale wanaojielewa above 18 ambao wako na 19 years, watu wazima wale wako 600,000, wake zao nao 600,000, alafu wengine wote tunahesabu kwamba ni watoto. Haleluya, amen. Kwa hiyo kwa hesabu hizi kama kuna mtu ana calculator huko anisaidie, ya kwamba ratio ya 4 kwa 5, ratio ya 4 kwa 9 au 5 kwa 9 tunapata idadi ya watoto. Kwa hiyo ukichukua 1,200,000, haleluya, ukazidisha mara 5 kwa ya 9, unapata idadi ya watoto wa Tanzania. Lakini kwenye ishu ya Musa ina maana kulikuwa na wanaume 600,000, wanawake 600,000 na watoto 1,200,000. Kwa hiyo ukiwajumlisha kwa mahesabu mepesi haraka haraka kama watu 2,400,000. Na Mungu anasema kwenye karamu hii ya kula nyama watakula kila siku, na wanakula sio kwa kipimo cha finyango mbili za kwenye harusi. Wanakula mpaka zinatokea puani. Yaani watoto wanakula nyama wakienda kulala kitandani bado ziko mdomoni, wanatafuna tu kwa muda wa siku 30. Kwa wakati Musa anapouliza ni ng'ombe kiasi gani zitachinjwa, mimi ninamuelewa. Kwa mtu yeyote ambaye neema ya Mungu imeondoka juu yake na ameanza kuwaza kibinadamu, lazima jibu lake litakuwa ni gumu sana. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie mahesabu yako ni ya kibinadamu sana, ndio maana yamekuwa magumu. Mwambie, mwangalie usoni, mwambie mahesabu yako ni ya kibinadamu sana, ndio maana mambo yamekuwa magumu. Asichokijua Musa ni kwamba Mungu hayupo kwenye hayo mahesabu yake. Mungu ana mahesabu mengine tofauti. Mungu ana namna ya kuwasukuma kwale watoke walikotoka. Mungu ana namna ya kuleta upepo. Mungu ana namna. Mwambie mwenzako, akili zako zinapoishia ndio akili za Mungu zinaanza. Kwa hiyo Mungu, huyu jamaa anawaza nyama huwa zinapatikana tu kwenye ng'ombe. Ninayo taarifa, nyama huaga haziko kwenye ng'ombe tu. Kuna wadudu wanaitwa kwale. Huwa kuna wengine wanaitwa njiwa. Huwa kuna wengine wanaitwa sungura. Musa, acha hayo mambo. Nyama aliyokula Elia iliyokuwa imeokwa, hata hakujua ni ya nini. Alishangaa tu nyama imeletwa na kunguru. Mwenzako, kunguru wako yuko njiani. Sasa akikuletea nyama, wewe ichukue, bugia tu. Achana na kuuliza hii ni nyama ya nini. Sababu ukija kuambiwa hata akili zako hazijawahi kusikia huyo mnyama. Haujui, unaambiwa hii ni nyama ya nini, yaani hujawahi kusikia. Unaambiwa hii ni nyama ya kigongota, ndege anaitwa kigongota, hujawahi kusikia. Bahati mbaya sana kwenye kabila lenu wanasema wanaume hawali ndege. Siku hiyo kama kulikuwa na masharti ya wanaume kutokula ndege, huko nchi ya nani walikula. Kwa sababu hizo mila za kwenu zinawahusu ninyi mkiwa huko kwenu, kwenye ufalme hazihusiki. Haleluya. Majeshi, majeshi. Musa anapata ujasiri wa kumhoji Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu imepungua kwenye maisha. Ni hatari mtu wa Mungu kuishi bila neema ya Mungu. Ni hatari sana. Tuliangalia watu ambao walimtumikia Mungu kwa machozi. Lakini ukisoma maandiko huwezi kuona mtu mwingine ambaye alimtumikia Mungu kwa machozi kama Paulo aliyekuwa Sauli. Siku ya kwanza tu ameokoka, Yesu anamwambia nitakuonyesha mateso utakayoyapata kwa ajili ya jina langu. Jesus, is this a good way of calling people? Really? Ya kwamba mtu ameokoka tu unaanza kumwambia utateswa kwa ajili ya Yesu. Why? Why? Why Jesus? Kwa nini? Kwa nini niteseke kwa ajili yako? Kwani hakuna njia nyingine? Yesu alikuwa anarifai, anamuuliza Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. What was he saying? Ya kwamba kwani hakuna njia nyingine rahisi kidogo ya kuokoa wanadamu? Baba akanyamaza kimya. Mimi ninataka niamini ya kwamba kama Yesu asingekuwa amemwambia Paulo siku ya kwanza ya kwamba utateswa mengi kwa ajili ya jina langu, siku ya pili tu angeacha huduma. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kama kuna mtu ananielewa hata amen. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ile ya 12. Mstari wa kwanza, eti Paulo anasema hivi: sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Anaendelea, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje sijui, Mungu ajua. Na mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Paulo kwenye andiko hili ndiye aliyetufunulia kwa mara ya kwanza kutufundisha ya kwamba kumbe mtu anaweza akawa ndani ya mwili au akawa nje ya mwili. Muulize mwenzako, wewe umo ndani ya mwili wako au umo nje? Kwa sababu Paulo anasema namjua huyu mtu, imepita miaka mingi. Huyu mtu inawezekana alikuwa ndani ya mwili au nje ya mwili. What's the concept? Concept ya kwamba mimi ni roho, ninaishi ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Naweza kuwa nje ya mwili, watu wakasema nimekufa, na nikirudi ndani ya mwili wanasema nimefufuka. Kwa hiyo Paulo anaongea, anasema huyu mtu alitolewa ndani, akatolewa kwenye mwili wake, akanyakuliwa mbingu ya saba. Haleluya. Yaani hayumo ndani huyu mtu, lakini Paulo anamjua. Kwa hiyo kwa miujiza hiyo ambayo Paulo alikuwa ameiona, anasema basi mniruhusu nijisifu kidogo. Mimi nataka nikwambie, yaani Mungu kumtumia mtu ni kwa neema tu. Kama kuna jambo lolote unaliweza kuliko watu wengine ni kwa sababu ya neema tu. Otherwise kuna kajambo utakatafuta ambako Paulo alikatafutaga, alipokapata akaanza kulia, naomba uniondolee haka. Anaendelea anasema ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Anasema huyu mtu sasa baada ya kutoka kwenye mwili akaenda mpaka peponi ambako ndio tunaita mbinguni, akasikiliza maneno ya kule mbinguni ambayo hata binadamu hawezi kuyaelezea. Sasa hapa Paulo inawezekana anajiongelea yeye mwenyewe, sababu kuna sehemu nyingine anasema namshukuru Mungu kwa maana nanena kwa lugha kuliko ninyi. Jamaa alikuwa na majivuno bila kujua ya kwamba ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu, sio kwa sababu yeye alikuwa anaomba sana, sio kwa sababu alikuwa hodari sana wa kufunga na kuomba. Amechaguliwa tu na Mungu. By the way, alikuwa muuaji huyu. By the way, aliwatesa watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Leo hii unajisifia, unataka kujifanya ya kwamba wewe uko juu kuliko wale mitume waliotembea na Yesu kwenye njia, kuliko mitume waliokwenda na Yesu mpaka Kalvari wanamwangalia, kuliko mitume akina Petro ambao hata mambo yalipokuwa magumu wakamkana Yesu, baadaye walirudi. Lakini jamaa anasema nijisifie kidogo. Anaendelea mstari wa 6 anasema, mstari wa 5 anasema, kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Paulo unajidai hivyo na una kaudhaifu. Tulifikiri ya kwamba una afya kuliko watu wengine wote. Mbona hauongelei kuhusu afya yako Paulo? Kwa nini unaongelea tu mambo ya rohoni ambayo sisi hatuwezi kuyaona wala kuyadhibitisha? Je, Paulo amesahau kwamba anatakiwa mtu afanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yake kama vile roho inavyofanikiwa? Jamaa anasema kwenye udhaifu mimi nitajisifu. Kwa nini Paulo anajisifu wewe kwenye udhaifu? Mstari wa 6. Maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu hasinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kwangu. Ya kwamba Paulo wakati mwingine anasema mtu anaweza akanyakuliwa mpaka peponi akasikia mambo ya rohoni, alafu baadaye akirudi watu wanaomjua wanajua Paulo alikuwa mdhaifu wa mwili, ajua mgonjwa huyu. Si kama kuna mtu ananielewa ya kwamba jamaa kagonjwa. Kwa hiyo ili aweze kubalance mahubiri, ana balance kati ya kujisifia kunyakuliwa kwa roho yake, lakini pia anaonyesha mwili ni mdhaifu. Yesu kwenye kubalance hilo anasema roho hii radhi, lakini mwili dhaifu. Yesu anasema mwili, roho yangu inataka sana nifanikiwe, lakini nguvu ya mwili ya kupush niweze kupata mafanikio haipo.
Ninatamani niamke saa 10 asubuhi niombe mpaka saa 12 kabla ya kwenda kazini. Roho yangu imeazimia, ila nguvu ya mwili ya kuamka haipo. Kwa Paulo anasema tu balance kidogo. Mkiniona kidogo mwilini niko dhaifu, msiwaze ya kwamba ndivyo nilivyo rohoni. Niko rohoni nimejaa vizuri, nimeshiba kabisa rohoni, lakini mwilini kuna mambo yake. Haleluya. Alichokuwa anataka kuwaonyesha ni kwamba usimjaji mtu kwa vile unavyokiona. Anasema msije mkanihukumu jinsi mnavyoniona na jinsi mnavyosikia. Why? Nilivyo hivi mwilini, siko hivyo ndani. Inawezekana mwilini mtu akawa dhaifu, inaonekana mwilini hana chochote, inawezekana kukumwangalia maskini, lakini nataka nikwambie mbingu haiangalii kama unavyoangalia wewe. Yule unayemwona dhaifu kabisa leo aseme nina nguvu. Ndio maana maandiko yanasema na aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye maskini aseme ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu kutoka kwenye kiti cha enzi wakipiga picha wakiangalia chini wanaona shujaa, lakini watu wakikuangalia mwilini wanaona aliyeteswa na magonjwa, wanaona aliyeteswa na umaskini, wanaona aliyedharauliwa, wanaona aliyeonewa. Lakini mbinguni wakikuangalia wanamwona shujaa wa Bwana, wanamwona mhubiri wa Injili, wanamwona mwimbaji pale, wanamwona mtoaji pale, wanaona mfanyabiashara wa kimataifa pale, wanaona mtu mwenye maduka yake pale, wanaona mtu mwenye masupermarket pale. Lakini leo mwilini, Paulo akasema msije mkanihukumu kwa vile mnavyoniona. Na wale ambao wanawaza ya kwamba tutakuwa wachache kama tulivyo hivi leo, sisi tutakuwa wengi, tena sisi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo ukiwa unatuangalia leo, utuangalie kwa adabu, utuangalie kwa heshima, na heshima yetu utuachie. Kama hauwezi kutupa leo, tutunzie, lazima kesho utatupigia magoti. Hebu mwambie jirani yako, usinidharau leo ninavyoonekana, nitunzie heshima yangu, utanipa kesho. Tukiisha kulia leo, neema ya Mungu ikidhihirishwa juu ya maisha yetu, namna yetu ya kuongea itatofautiana, namna yetu ya kutenda mambo itakuwa tofauti, na namna yetu ya kuenenda itakuwa tofauti, namna yetu ya kuwaza itakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tuwazavyo sisi ni jinsi ambavyo Kristo anawaza, lakini huwezi kupata nia ya Kristo mpaka neema ya Kristo imekuwa juu yako. Akasema mgeuzwe nia zenu, nia ile iliyokuwa katika Kristo Yesu iwe pia ndani yenu. Ninaomba leo neema ya kuivaa nia ya Kristo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Ninaiomba neema ya kuivaa nia ya Kristo ikae juu ya nyumba hii kwa jina la Yesu. Kila mtu atakayeingia mahali hapa, hiyo nia imvae kama vazi. Hiyo nia imvae kwa jina la Yesu. Hiyo nia imvae, imvae. Kila mtu atakayeingia, akiingia akitoka, amevaliwa na nia ya Kristo. Nini? Neema ya Mungu itakaa. Neema ya Mungu inayozidi fahamu za binadamu ikikaa mahali, hata nia ya wale watu inabadilika, hata jinsi ya kuwaza kunabadilika, jinsi ya sisi kuona mambo inabadilika, jinsi ya kuenenda inabadilika. Wale waliokutisha jana hawatakutisha tena kama nia ya Kristo ikikuvaa. Paulo anasema eti mstari wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo haya, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. It's like umesahau ya kwamba lolote unaloweza kulitenda ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu, na wale ambao hawawezi kutenda kama wewe usiwadharau. Paulo akasema siku nyingine mara, ninanena kwa lugha kuliko ninyi. Oh, neema ya Mungu iko juu yangu na sijaona mtu mwingine kama mimi.
Siku nyingine, oh, nikaona mtu amenyakuliwa mbingu ya saba. Wewe Paulo unaonaga wewe tu. Anajisifia, anajisifia mpaka anafika mahali kwenye maandiko anasema kama vipi nijisifie kidogo. Baadaye anakuja kugundua kujisifia huku. Hebu mwangalie mwenzako mwambie kujisifia huwa kunaleta mjumbe wa shetani. Kwa sababu inawezekana umefika hapo ulipofika, ulivyokuwa navyo sasa, ulivyokuwa na majivuno, ulivyokuwa navyo sasa, ulivyokuwa na maringo. Ukiwaona wengine hawana unawaza matenda dhambi haya ndio maana hayana. No, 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 no. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Haleluya. Haleluya. Kukosa neema ya Mungu huwa kunaondoa vipawa kwenye maisha ya mtu. Kukosa neema ya Mungu kunaweza kukamsababisha mtu akashuka kutoka kwenye utajiri wa ajabu akaenda akakaa chini kabisa kwenye umaskini wa kutisha. Kuikosa neema ya Mungu au kujikinai na neema ya Mungu kunaweza kukawaangusha watumishi wa Mungu waliokuwa wako juu sana wakashuka chini mpaka kwenye shimo. Shetani akiwa mbinguni, yeye ndiye mbeba sifa, anaitwa malaika afunikae, kerubi afunikae. Alikuwa Mungu akitaka kwenda mahali atangulia yeye Lusifa, nyota ya asubuhi, ang'ae kama nyota ya asubuhi, anatangulia pale, anapafunika. Alivyosahau ya kwamba alichopewa ni neema ya Mungu, akaanza kuwaza moyoni, nitakiinua kiti changu nifanane naye Mungu Mwenyezi, nitakiinua kiti changu nifanane naye aliye juu. Ile kitendo cha kuwaza hivyo moyoni, akashushwa kutoka kuitwa Lusifa mpaka akaitwa Ibilisi. Siku ya leo ana majina mbalimbali. Jina lake mojawapo ni Ibilisi. Jina lake jingine nyoka wa zamani. Jina lake lingine yule joka au danganyaye ulimwengu wote. Jina lake lingine baba wa uongo. Ana majina mbalimbali leo. Akarushwa kutoka juu alipokuwa ameketi katika mawe ya moto, akarushwa mpaka kwenye shimo lisilokuwa na mwisho. Akaota mapembe, kimkia, akawa badala ya kuwafurahisha na kuwavutia watu, akawa anatisha. Wanaomjua wakimwona wanakimbia mbio. Na wenye mamlaka kama watoto wetu wanamkemea, toka shetani, na kufunga na kuvunja na kuharibu katika jina la Yesu. Kweli kutoka Lusifa ang'ae kama nyota ya adhuhuri mpaka kuwa wa kupigwa, kushindwa kuijua neema ya Mungu. Kwa kuna wakati majivuno yanatokana na kutokuijua neema ya Mungu. Lakini Paulo akasema Mungu akaniwekea, nikawekewa mjumbe wa shetani anipige pige. Yaani ukianza kujidai tu, kakichomi kanamshika. Sasa nimeelewa. Basi niache, basi niendelee kuhubiri. Kwa wakati mwingine Mtume Paulo akiwa anahubiri, ungeweza akichemka, akichemka, ukimwona inama unawaza nguvu za Bwana zimeshuka. Kichomi kimembana. Mwangalie mwenzako mwambie unahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Kwa ajili ya kitu na Bwana kwamba kinitoke. Mtu anaumwa anaenda mbele za Mungu. Maombi ya mwezi wa kwanza yupo, saba kavu yupo, amefunga 21 kavu yupo. Watu. Lengo nini? Anaomba kitu hicho hicho. Inanikumbusha Yesu alivyoenda Getsemane. Biblia inasema Yesu akaenda mara ya kwanza akaomba, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Kikombe kiko pale pale. Akarudi akakuta wanafunzi wamelala. Akarudi mara ya pili, Biblia inasema akaomba vile vile, Baba, kikombe hiki niepuke. Hakikumwepuka, kikombe kiko pale pale. Akarudi kwenda kuangalia wanafunzi. Akarudi mara ya tatu, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe kiniepuke. Kikombe kiko pale pale. Why? Kikombe hicho ndio mapenzi ya Mungu.
Kikombe hicho ndicho kitakachokuletea utukufu wa kudumu. Kikombe hicho ndicho kitakachokukirimia jina lipitalo majina yote. Kikombe hicho ndicho kinacholeta unyenyekevu. Kuna watu kama usingekuwa na katatizo hata hapo usingekuja kuja. Ulikuwa unawadharau sana watu waliookoka. Malokole haya yanapiga kelele. Lakini ili uokolewe tu, Biblia inasema eti kuna watu wengine lazima waokolewe kama kwa moto. Paulo anasema ambao hawasikii kabisa, miili yao itolewe kwa shetani iharibiwe ili roho zao ziokolewe. Kwamba eti uache mwili utafunwe na virusi vya aina mbalimbali. Hapo akikimbilia kanisani anapata uponyaji, roho iokoke. Paulo anasema mara tatu nikamwomba Mungu. Hebu waza jibu la Mungu eti. Mstari wa 9, nenda pamoja na mimi pale. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Eti Paulo anasema mimi nishakubaliana nayo, yanaendelea. As far as injili inasonga mbele, potelea mbali. Siku nyingine Paulo anasema mimi na Apolo tulitaka kuja kwenu, lakini tukashindwa kwa sababu tulikuwa hatuwezi. Yaani mhubiri na mwanae, sitaki kuwaza jambo hili, ya kwamba eti mchungaji kiongozi na msaidizi wake anayemwamini kabisa wanatakiwa waende sehemu kuhubiri, hawawezi kwenda kwa sababu wanaumwa. And yet Paulo anasema siku nikiweza kuja kwenu nitakuja. Sehemu nyingine anasema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili shetani akanizuia. Shetani alimzuiaje? Mjumbe mwiba mwilini ulikaza, anataka kuinuka hawezi. Na kwenye kutokuweza huko anamwambia Mungu, kwani kwenye kazi nayoenda si ni kwenye kazi yako? Mungu anamwambia neema yangu yatosha, tulia, siku hizi zikipita alafu utaenda. Jamaa kimya kitandani anaumwa. Paulo, Baba nihurumie, natakiwa kwenda kule wa Filipi, natakiwa kwenda kwa Wagalatia kule kwenda kuhubiri. Mungu anamwambia tulia, neema yangu inatosha. Je, nina encourage watu kuwa wagonjwa kanisani? No, I don't encourage it. Si encourage hata siku moja. Ukiwa unaumwa, sisi ni mahodari wa kuinua waliolala kitandani. Sisi ni mahodari wa kuinua walio hospitali vichaa. Juzi tulikuwa na kichaa mmoja hapa, baba yake amehangaika kwenye kila kanisa, amenyweshwa mafuta, amenyweshwa maji, chumvi, kila kitu. Wakaamua kumfunga kamba, wanamleta hapa. Shepherd ameenda, amefika stendi, kamwambia wewe tulia kimya. Akatulia jamaa, akakaa mguu sawa. Akasema mfungueni kamba. Wakafungua kamba, wakamleta hapa kanisani. Siku ya pili walishaondoka, wamerudi nyumbani kwao Singida. Kwa hiyo sisi hatu encourage mtu kukaa na magonjwa. We don't. Lakini ikiwa unahitaji siku nyingine tatu kulala kwenye kitanda ili Mungu aongee na wewe na kukufundisha ya kwamba hiyo afya uliyokuwa nayo ni kwa neema ya Mungu. Why us? Kwa nini? Kwa nini sisi tukulazimishe utoke? Si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Na uhai nilio nao ninao katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo unapoanza kujivunia huo uhai, kuna wakati mwingine unalazwa, unawekwa chini. Paulo akaambiwa neema yangu yatosha. Kwa kuna vitu ambavyo kabla haujatoka pale, tulia, Mungu akufundishe.
Lakini ukiwa unafundishwa kupita hapo, ndio watu wengine huwa wanaenda kanisani siku ya kwanza, siku ya pili umeshakimbia pale, hamna nguvu za Mungu. Sio kwamba hamna nguvu za Mungu. Omba neema ya Mungu akupe uvumilivu, akupe kusubiri mpaka Mungu atakapolitatua hilo tatizo lako. Watu wamekimbia kutoka makanisani kwenda makanisa mpaka wakawaza Mungu asaidii, wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji wakati wakiishiwa kabisa, hela zote.